Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah thumma salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'du. Wapenzi watazamaji wa Babu Salaam Online TV, bila mashaka tuko hadhir kwa wakati mwingine tena. Tunasema leo niko na mwamba Fadhilatu Sheikh Al-Habibi Sheikh Muhammad Hussein Ndoro, ikiwa leo bwana kwa mara nyingine tena Sheikh Muhammad Hussein Ndoro, karibu sana Babu Salaam Online TV. Ikiwa tena tunakutana kwa wakati mwingine na hasa tunakwenda ukingoni wa Dhulqada, mwishoni mwishoni kabisa tunapokendea huku leo bwana, mada yetu ambayo iko mezani leo ni kufahamu kwamba kati ya kisimamo cha Arafa na Eid al-Adha kipi kilitangulia hapa?
Shukran, shukran, asante.
Maana kuna utata zaidi kwamba ukisimama Arafa lazima uswali Idi. Hapa ndipo kwenye utata. Je, Arafa, kisimamo cha Arafa na Eid al-Adha, kipi kilitangulia hapa? Karibu sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Tuko katika kujifunza na haya tunayofanya, Mwenyezi Mungu atujalie tuyafanye kwa ikhlas na faida ziendee watu wengi na watu waendelee kufuatilia na kujifunza mirathi iliyoachwa na Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Amin, amin. Amin. Sallallahu alaihi wasallam.
Kwenye suala la kati ya Eid al-Adha na Arafa, kipi kilitangulia? Hasa pale ambapo watu wengi wakituambia mahujaji wakishasimama Arafa, kesho ni Eid al-Adha. Eid al-Adha ndiyo iliyotangulia.
Okay.
Eid al-Adha imetangulia na haji ilichelewa. Eid al-Adha ilianza kuliwa mwaka wa pili Hijiria, kwa namna ambavyo ameeleza sahaba wa Mtume Muhammad Anas bin Malik, na maelezo hayo wafuatiliaji wataenda kuyakuta kwenye kitabu cha hadithi za Mtume Muhammad, moja ya vitabu vinavyotegemewa Sunan Abi Daudi.
Allah Allah Allah. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu.
Sunan Abi Daudi bwana ameandika hadithi ya 1134. Anas anasimulia, kadima Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al-Madina, Mtume aliingia Madina. Wakati anaingia Madina, walahum yaumani yal'abuna fihima, watu wa Madina walikuwa na siku mbili ambazo wanafanya sherehe zao za jahilia. Faqal, Mtume akauliza, ma hadhani alyauman, hizi siku mbili ni za nini? Qalu, wakasema kunna nal'abu fihima fil jahiliya, tulikuwa tukifanya sherehe, tukifanya michezo katika hizi siku mbili tangia jahilia. Jahilia wanamaanisha kipindi kabla Uislamu haujaingia Madina. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume akasema kuwafundisha wale watu wa Madina, inna Allaha qad abdalakuma bihima khairan minhuma, hakika Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala amekubadilisheni badala ya hizi mbili hizi za jahilia, Mungu amekubadilisheni, amekupeni sikukuu zingine mbili bora kuliko hizi.
Allahu alaihi wasallam.
Akazitaja Mtume Yaumal Adha wa Yaumal Fitri, ni siku ya Idi ya kudhahi na siku ya Idi al-Fitri. Maelezo ya Anas bin Malik kwa hadithi ambayo nimeitaja ni mwaka wa pili tu Idi al-Adha ilianza.
Okay.
Lakini watu wa tarehe na watu wa historia na tafsiri za Qur'ani zatuambia hija inaanza kutekelezeka mwaka wa 9.
Toyib.
Mwaka wa 9 Hijiria.
No, yani kutoka mwaka wa pili wa Eid al-Adha.
Mwaka wa pili tuhesabu kwa vidole kabisa. Toka mwaka wa pili Idi imeliwa, hakuna hija.
Wa pili.
Mwaka wa tatu Idi imeliwa, hakuna hija.
Yeah.
Maana hakuna hija, hakuna Arafa. Sababu Arafa ni nguzo katika nguzo za hija.
Naam, naam.
Mwaka wa tatu hakuna hija. Mwaka wa nne Idi inafanyika, hakuna hija.
Hakuna.
Mwaka wa tano, mwaka wa sita, mwaka wa saba, mwaka wa nane, mpaka mwaka wa 9 ndio hija inafaradhishwa. Na mtu akiyataka haya kwenye tafsiri ya Imam Qurtubi alipokuwa na tafsiri surati Tauba ambayo imeteremka mwaka wa 9 Hijiria, kwenye sura ile aya za mwanzo mwanzo kuanzia kwanza mpaka ya tatu atakutana na maelezo yanayoelezea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipomtuma Sayyidina Abubakari kwenda kuhiji na Waislamu kwa mara ya kwanza, hija ya kwanza mwaka wa 9, na Mtume hakwenda hija hiyo.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mtume amehija hija moja tu kama katika maisha yake, na ni mwaka wa 10 na Ndio hija hiyo ikaitwa Hijjatul Wadai, hakuhiji tena.
Moja tu. Allah.
Kwa hiyo utaona kutoka Arafa mpaka Idil Adha, Idil Adha ilishatangulia mapema sana, takriban miaka 8 Waislamu wanakula Idi.
Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Miaka 8 Wakati huo hakuna cha mahujaji kusimama Arafa.
Wanakula Idi.
Kwa hiyo yule anayefungamanisha kwamba ukiona mahujaji wamesimama Arafa kesho ni Idi, hili somo halijasomeshwa na Mtume Muhammad wala halijasomeshwa na masahaba wala hakuna mwanachuoni yoyote anayesema hivyo.
Sallallahu.
Sasa hija walikuwa wanajuaje? Mtume alivyofundisha.
Naam.
Mtume alivyofundisha Idil Adha. Idil Adha imefungamanishwa na mwezi wa Dhulhajji. Ukishaandama, Mtume alivyofundisha, ukishaandama mwezi wa Dhulhajji, watu wanahesabu siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ikifika siku ya 10 ndio siku ya Idil Adha katika mwezi wa Dhulhajji duniani kote. Na hizi ibada mwalimu, hakuna ibada iliyofungamanishwa na mahali kwamba Waislamu wote waangalie mahali fulani ndio wafanye ibada fulani, kama hao wanavyotuambia. Ikiwa mahujaji wamesimama Arafa, kesho ni Idil Adha. Idi haijafungamanishwa hivyo. Na nielewe vizuri, haijafungamanishwa kwa sababu hija ni ibada ya watu maalumu inayofanyika mahali maalumu katika miezi maalumu, lakini Idil Adha ni idi ya Waislamu wote duniani.
Kuelewa vizuri. Bwana, ndugu zangu wapenzi watazamaji Babu Salaam Online TV, mambo ni mazuri sana ambayo yanatoka katika kinywa cha mwamba huyu Fadhilatu Sheikh Al-Habib Sheikh Muhammad Hussein Ndoro. Tunachokizungumzia hapa kati ya Arafa na Eid al-Adha, kipi kimetangulia? Ikaonekanika katika maelezo ya Al-Habibi na vile ambavyo ulivyotuambia kwamba Eid ilikuja mwaka wa pili. Arafa imekuja mwaka wa 9.
Ya Mtume amehiji mwaka wa 10. Hiyo ya mwaka wa 9 aliyekwenda na Waislamu kutoka Madina kwenda Maka ni Sayyidina Abubakar.
Allah, Allah, Allah.
Na maelezo haya nimetaja kitabu kimoja tu kwenye tafsiri ya Imam Qurtubi alipokuwa na tafsiri sura Tauba, watu wakaiangalia na vijana kaangalieni na chukueni vitabu hivyo muone hija ya kwanza imehijiwa mwaka wa 9. Kwa hiyo kabla ya mwaka wa 9 huku nyuma Idi ilikuweko.
Okay.
Kwa hiyo mtu anapofungamanisha Idi al-Adha na Arafa au na hija anakosea, kwa sababu hija ni ibada inayojitegemea.
Tuko katika kipengele kidogo hapa walau tuweze kupata ufafanuzi zaidi. Sasa umetuambia kwamba Idi al-Adha imekuja kuambatanishwa na miezi ile kama ulivyotuambia.
imeanza mwaka wa pili, Naam.
Kama ukisema Dhulhijja inapoandama, muhesabu siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu mpaka siku ya 9. Maana siku ya 10 ndio Eid al-Adha. Sasa nirudi sasa hapa kwenye miandamo.
Naam.
Ambako sasa ndio kwenye utata zaidi na watu ndipo walipoingiza fikira zao kwa kusema ikiwa sasa hii Arafa imewekwa katika Dhulhijja katika siku ya 9, si ndivyo?
Naam.
Imewekwa katika siku ya 9, maana watakaposimama tu mahujaji kesho Idi. Sasa tupe ufafanuzi sasa hapa kati ya miandamo watu wanatakiwa waangalie wapi, ama ni kuangalia Maka tu? Kwa sababu wale kama ulivyotuambia, kuna umetuambia kwamba ibada hii ni ibada ya watu maalum. Sasa tupe kidogo ufafanuzi kuhusiana hapa.
Hakuna kitabu chochote cha sheria ya Uislamu kilichofungamanisha watu waangalie Maka. Hilo somo halijaachwa na Mtume Muhammad na ulama alhadithi wote, hakuna mtu anayesema hicho kitu, bali Mtume alivyoambia Waislamu katika hadithi ambayo ameiandika Imam Muslim.
sallallahu alaihi wasallam Naam. Ni nani kwanza? Mweleze Muslim ni nani?
Muslim Ibn al-Hajjaj Ibn Muslim al-Kushairi Naisaburi, ni mwanachuoni amezaliwa kule Naisaburi, Irani.
Irani
ya wakati huo kuna eneo linaloitwa Naisaburi. Chuma hiki kilizaliwa kule mwaka wa 204 Hijiria. Akaanza kuchukua masomo ya elimu na hadithi kule kwao. Ameandika hadithi nyingi akizunguka Maka, akienda mpaka Misri, na tutaona hadithi ambayo nataka kuitaja ambayo ameandika Muslim, hadithi ya 1977 kwenye kitabu chake 1977 kwenye Sahihi Muslim. Anaeleza Imam Muslim hadithi ambayo mwishoni wa hadithi hiyo ni Ummu Salama. Said ibn Musayyib amesimulia kutoka kwa Ummu Salama mke wa Mtume Muhammad. Mtume anasema idha dakhalatil ashru, idha dakhalatil ashru, Utakapoingia mwezi yale ile 10 la mfungo wa tatu, wa arada ahadukum ayudhiya, katika nyinyi mtu akataka kudhahi, si ndio idi ya kudhahi hiyo? Angalia idi ya kudhahi, Mtume anaifungamanisha na kuingia Dhulhaji. Dhulhaji ikishaingia, ikiwa mmoja wenu anataka kudhahi, basi asikate kucha, asinyoe nywele. Somo Mtume alikuwa anasomesha somo hili. Maana Waislamu walikuwa wanaangalia vipi Dhulhaji ikishaingia, wewe unataka kuja kudhahi katika idi ya kudhahi, eh? Kwa hiyo hapa utaona hadithi inachoonyesha ni Dhulhaji itakapoingia, na Dhulhaji inaingia ili watu wale idi. Idi ni ya Waislamu wote duniani. Na katika riwaya nyingine inasema idha raaitum hilala Dhulhajj, kwenye hadithi hii ya 1977, kwenye riwaya nyingine Muslim anaeleza hivi, idha raaitum hilala Dhulhajj, mtakapoona mwezi wa Dhulhajj, mtakapoona Dhulhajj na kula idi ya Adha imefungamanishwa na kuona mwezi, haijafungamanishwa na tuone kule mahujaji wamesimama, wala haijafungamanishwa tuangalie Maka wanafanya nini.
Naam. Mwezi.
Maka na wao watakapoona hilali Dhulhajj, Misri mtakapoona hilali Dhulhajj, Tanzania huku mtakapoona hilali Dhulhajj. Mtume alipofungamanisha hapa idha raaitum hilala Dhulhajj wa arada ahadukum ayudhiya, na mmoja akataka kudhahi. Kudhahi si ndio Eid al-Adha ambayo imeanza mwaka wa pili.
Naam.
Kwa hiyo Waislamu toka mwaka wa pili wao walipofundishwa na Mtume Muhammad ni wakiuona mwezi wa Dhulhajj na mtu akataka kudhahi, basi kwenye fundisho la hadithi hii, ingawa mimi hii sio mada yangu, lakini mwisho wa hadithi Mtume alikuwa anafundisha mtu asikate kucha, asinyoe nywele kutoka Dhulhajj ikiingia mpaka aende kudhahi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ile siku ya kudhahi adhahi akiwa na nywele zake za mwili wote, akiwa na kucha zake, ina maana mtu akate kucha kabla Dhulhajj haijaingia. Lakini nilichokuwa nataka nizungumzie somo ambalo ameliacha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sio tule idi kwa kuangalia Maka.
Sallallahu alaihi wasallam. Hapo rudia kidogo.
Yaani Mtume alipofundisha katika swala la kula idi, sio tule idi kwa kuangalia mahujaji wamesimama Arafa, sio tule idi kwa kuangalia Maka wanafanya nini.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ametuambia tule idi idha raaitum hilala Dhulhajj, mtakapoona mwezi wa Dhulhajj. Na huyu bwana anazungumza Al-Imam Muslim kule Naisaburi. Alipokuwa Naisaburi, ingekuwa ni kuangalia Maka kule Naisaburi, ulikuwa unaona vitu kule Maka ili wale idi kule kwao. Na katika mfululizo wa riwaya za hadithi hii utaona Al-Imam Muslim amepokea hii hadithi kwa Harmala ibn Yahya.
Allah.
Nikupe kitu hapo kidogo.
Ndio niongezea.
Harmala ibn Yahya ibn Abdullah ibn Harmala sahibu Shafi'i, ni mwanafunzi wa al-Imam Shafi'i na baadaye amekuwa mwanachuoni mkubwa pale Misri.
Allah. Allah, Allah, Allah.
Muslim wakati anakusanya hadithi amekwenda mpaka Misri. Kule Misri akamkuta Harmala ibn Yahya. Harmala ibn Yahya akampa hili somo la kwamba idha raaitum hilala Dhulhajj, mkiona hilali ya Dhulhajj, wa arada ahadukum ayudhiya, utaona somo la kudhahi linafungamanishwa na kuona nini? Hilali ya Dhulhajj. Kwa hiyo hili somo la kula Idi halifungamanishwi na Maka, halifungamanishwi na mahujaji wamesimama. Kisimamo ni kitu kingine. Kwa miaka 8 Waislamu wanakula Idi, hawaangalii.
Allah.
Na wakati huo Maka ni biladi mushrikina, wakati huo bado Maka haijaingia kwenye dola ya Uislamu. Mtume huko Madina, hija imekuja kuanza mwaka wa 9 zamani, mwaka wa 9.
9. Wa 9.
Kwa hiyo kudhahi kunafungamanishwa na hilali, kudhahi kunafungamanishwa na kuona. Al-Imam Bukhari ameifia kule Samarkanda. Samarkanda ni unapita Afghanistan mbele.
Allah, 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 Allah.
Wakiwa kule Samarkanda walikuwa wanaangalia vipi kule Maka ili wao wale idi kule.
Wale idi kule.
Wakati huo hii mitandao ilikuwa haipo. Kwa hiyo utasema zile idi zao walikula vile Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipofundisha, mkiuona mwandamo wa Dhulhajj.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kwa hiyo kule Samarkanda walikuwa wanaangalia mwandamo wa Dhulhajj.
Wanaangalia mwezi.
Kina Abu Daudi kule kwao As-Sijistani na hata alipohamia Basra akaifia pale Basra, walikuwa wanaangalia hilali ya Dhulhajj imeingia vipi, watu wanaanza kufanya hesabu, siku ya 10 ndio siku ya Eid. Hili ndio somo ambalo ametuachia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam.
Bwana, ndugu zangu wapenzi watazamaji wa Babu Salaam Online TV, mambo yanakwenda vizuri zaidi, na hapa tukielewa tukifafanuliwa. Sheikh, tukushukuru sana.
Asante.
Umetuelimisha kwamba baina ya kisimamo cha Arafa na Dhulhijja, yani maana yake Idi ya Dhulhijja, kwamba imeonekanika Idi ndio imetangulia.
Idi ndio imetangulia mwaka wa pili.
Hadithi kwamba
ya 1134 katika Sunani Abi Daud.
Allahu Akbar.
1134 katika Sunani Abi Daud. Watakwenda kuona Idi imeanza mwaka wa pili.
Twende katika kuhitimisha sasa. Wapenzi ambao unakutazama na wale ambao wanaendelea kujifunza na vitu ambavyo unavyovitoa, lipi la kuambia na hasa kuhusiana na darasa ambayo tumezungumza?
Mimi niwaambia watu wajikite kwanza kusoma elimu sahihi kutoka kwenye vyanzo sahihi. Nikimaanisha vyanzo sahihi ni vile vitabu vyote vilivyonukuu hadithi za Mtume Muhammad. Hakuna kitabu chochote kinachofungamanisha masala hayo. Tuangalie wapi wanafanya nini. Tumeelewana vizuri? Yaani hakuna hadithi au mwanachuoni yoyote anatuambia katika masuala ya sheria tuangalie wapi wanafanya nini, bali kila somo limesomeshwa na kila ibada imesomeshwa watu pale pale waliko, wachukue namna ya kutekeleza ibada pale pale waliko. Kama ni swala adhuhuri, si tuwaswali zawalu shamsi, kupinduka jua, kule uliko wewe duniani kote watu waswali kwa kupinduka magharibi watu waswali kwa kuzama Hakuna kuangalia wapi wanafanya nini.
jua, jua.
Kila somo limewekwa pale pale ulipo namna ya kutekeleza. Na ibada ya Eid al-Adha imewekwa watu watekeleze pale pale waliko. Mkiuona mwandamo wa Dhulhajji ni hadithi ya 1977, wakaangalia kwenye Sahih Muslim watazikuta hizo hadithi. Na hapa niongee na vijana ambao sasa wanakwenda kimihemko sana. Vijana, acheni mihemko. Nendeni kaangalieni hizo hadithi nilizotaja na nambari nimezitaja. Hayo ndio masomo sahihi yaliyoachwa na Mtume Muhammad, na ndivyo walivyoishi wanachuoni wote duniani kabla havijaja vifaa hivi. Wanachuoni wote duniani wameishi hivyo namna dini ilivyoachwa na Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Bwana, ndugu zangu wapenzi watazamaji wa Babu Salaam Online TV, niweze kufikia tamati sasa baada ya kuwa tumepata mambo mazuri sana, na leo tumepata mambo mazuri tena mazuri tena tunasema tena mazuri, ambako kwamba watu wengi walikuwa hawajui, na hii Arafa imenasibishwa sana na Eid al-Adha.
Hazina mafungamano.
Hakuna mafungamano.
Hakuna mafungamano.
Watu wanatakiwa watazame miandamo katika nchi zao ama sio bwana?
kabisa, Kabisa.
Kwamba ikitoka mwaka wa pili mpaka mwaka wa 9 ni kipande kirefu, miaka 8 Idi inaliwa bila
Idi inaliwa. na hakuna mahujaji Arafa. Hakuna.
Bwana, wewe kuwashukuru sana ndugu zetu ambao wanatufuatilia sana hasa kwa kupitia channel yetu Babu Salaam TV, lakini tu wale wadhamini wetu kila hatua dua tunaye mwamba huyu,
Kila hatua dua, kila hatua
kila hatua dua, lakini bila kuwasahau jamaa zetu wa Al-Ijibal Islamic ambao tuko nao sambamba sana hasa kuhakikisha vipindi hivi vinakwenda mahala pake na kila mmoja anastafidi na elimu ambazo zinazotolewa. Bwana, niweze kufikia mwisho. Ni uko nami ndugu yako Ustadh Ramadhan bin Juma bin Hussein wa Babu Salaam Online TV. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh wa ila liqa.